Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali imewafikisha mahakamani watuhumiwa watano walikuwa watumishi wa TANESCO mkoa wa Arusha kwa makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Watuhumiwa hao, wa kwanza anaita Maria Anyimike Mwakabage. Huyu alikuwa ni afisa ugavi na usafirishaji mwandamizi wa TANESCO. Mtuhumiwa namba 2 aliyefikishwa ni Zipora George Ngadada. Huyu alikuwa ni mtunza store. Mtuhumiwa wa tatu ni Ruth Augustine Dedu. Huyu pia alikuwa ni mtunza store. Mtuhumiwa wa nne ni Florencia Charles Nyambari. Huyu alikuwa ni mtunza store msaidizi. Na mtuhumiwa wa tano ni Michael Matias Gumbo. Huyu naye alikuwa ni mtunza store msaidizi. Watuhumiwa hao wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Uchunguzi wa tuhuma hizi ulibaini kwamba kati ya mwaka 2016 na 19 watuhumiwa wote wakiwa ni watumishi wa TANESCO Arusha walisababisha upotevu wa mali ya TANESCO yenye thamani ya shilingi milioni 387,167,413. Walifanya nini? Waliingiza taarifa za uongo katika mfumo wa kutunza kumbukumbu za bohari unaitwa Iskala kwa lengo la kujaribu kuficha ukweli wa mali iliyopotea. Watuhumiwa hao wamefikishwa mahakamani na kufunguliwa shauri kwa makosa yafuatayo. Kosa la kwanza ni uhujumu uchumi kwa makosa ya kuisababishia serikali hasara. Kosa la pili, kutumia nyaraka kwa lengo la kumdanganya mwajiri kinyume na kifungu namba 22 cha PCCA, sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007. Na kosa la tatu ni wizi kwa mtumishi wa umma kinyume na kifungu namba 258 na 270 vyote vya sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 200 kama ilivyorekebishwa mwaka 2002. Watuhumiwa wote watano wamepelekwa mahabusu kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka ya kusikiliza shauri tajwa. TAKUKURU inawaasa watumishi wa umma na wananchi wote kuepuka kujihusisha na vitendo vya rushwa, kwani wote watakaobainika watachukuliwa hatua kali za kisheria.